Ni maelezo yaliyotolewa na mwezeshaji wa mafunzo ambaye pia ni kaimu meneja wa kitengo cha maradhi yasiyoambukiza Zanzibar, Dr. Omar Abdullah Ali, wakati akizungumza na waandishi wa habari huko ofisi ya jumuiya ya watu waishio na maradhi yasiyoambukiza Mwembe Madafu mjini Zanzibar. Amesema kuwa moja kati ya kichocheo cha ongezeko la maradhi yasiyoambukiza ni kuwa watu hawana miongozo sahihi ya ufanyaji wa mazoezi.
Kwa mujibu wa takwimu hizi, ina maana watu wote tunatakiwa tufanye mazoezi, lakini ufanyaji mazoezi inategemea kundi baada ya kundi. Isiwe kundi la wagonjwa waliokuwa wana maradhi ya sukari au na maradhi ya presha ukawachanganya na kundi la vijana, utawapotezea maisha yao. Kwanza unatakiwa waweze kujielewa, ana maradhi, kwanza apime presha yake, halafu anaweza tu kutembea step, ambayo katika kutembea yake step zake moyo wake utakuwa unapiga kidogo na jasho, na anatakiwa angalau kwa siku atembee ni dakika 150 kwa wiki.
Aidha, amewataka wananchi kujijengea utaratibu wa kufanya mazoezi bila kuangalia utofauti wa umri ili kunawirisha afya zao wenyewe.
Tunasema ili kujiepusha na maradhi haya yasiyoambukiza, binadamu anatakiwa awe anafanya mazoezi au physical activity, awe anafanya mazoezi. Na kwa mujibu wa WHO, hii imewagawa katika makundi tofauti. Imewagawa kwa makundi wa miaka 5 mpaka 17, wameweka anatakiwa afanye nini, kwa sababu kundi hili ni kundi ambalo linatakiwa hasa wakati mwingi liwe kwenye mazoezi. Lakini pia wakagawa kundi la miaka 18 mpaka 64, pia wakagawa kundi miaka 65 na kuendelea. Lakini wamewafikiria vile vile mazoezi wajawazito, wale wenye ulemavu, pia wamefanya mazoezi kwa wale wagonjwa waliopata maradhi haya NCD, yani post NCD problem, kwa magonjwa wa kiharusi. Kwa hivyo kwa mujibu wa takwimu hizi, ina maana watu
Naye meneja wa jumuiya ya watu waishio na maradhi wasioambukiza ZNCD Haji Hamisi Fundi amewasa wanajamii kutosubiri hadi pale mtu akishikwa na maradhi fulani ndio afanye mazoezi, bali watumie muda wao hata mchache kufanya mazoezi ikiwa kutaimarisha afya zao dhidi ya kinga ya maradhi.
Tutakuwa na mambo haya ya kufanya mazoezi. Unajua watu wengi kama mmewahi kuchunguza hiyo, mtaona tunafanya mazoezi baada ya kuumia. Ushakwenda kwa daktari, unaambiwa wewe una sukari au una presha. Hapo tena ndio utaona barabarani, utaenda kunako viwanja vya mazoezi. Lakini tunachotakiwa kwa kweli tufanye bado tuko wazima, manake kinga ni bora. Mara zote kinga inakuwa ni rahisi kuliko tiba.
Haya yote ni katika hatua za uhamasishaji kwa wananchi mbalimbali visiwani Zanzibar kufanya mazoezi yenye azma kujumuika pamoja na matembezi ya hiari ambayo hufanyika kila mwaka Januari mosi. Salha Suleiman, ZCTV Habari.